Nzuri sana. Jeshi la Polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kuwaua na kuwachinja watoto wawili wenye umri kati ya miaka 10 na 12, wanafunzi wa Shule ya Msingi Uhemeli wilayani Nzega. Tukio hilo linadaiwa kutokea wakati watoto hao wakichunga ng'ombe, ambapo kamanda wa polisi mkoani Tabora ACP Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo watuhumiwa wanadaiwa walitekeleza mauaji hayo kisha kupora ng'ombe saba wenye thamani ya shilingi milioni 4 na laki 9. Hebu tumsikilize kwanza.
Tunalo tukio moja la kusikitisha sana ambalo limetokea hapa Tabora katika tarafa ya Puge, kata ya Ndala, wilaya ya Nzega, siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 2021, watoto wawili wa familia moja walipotea, ambao wao watoto walikuwa wako kwenye machungaji, kwenye uchungaji wa ng'ombe. Watoto hao ni Richard Gibe mwenye miaka 12 na Wamba Gibe mwenye miaka 10. Wote ni Wasukuma wakazi wa Uhemeli. Katika juhudi za kuwatafuta watoto hao, iligundulika kwamba watoto hao wameuawa kwa kuchinjwa kikatili sana kama kuku shingoni na wakafukiwa. Na hao watuhumiwa baada ya kutekeleza mauaji hayo ya waliiba ng'ombe wapatao saba. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi usiku ule ndio tulifanikiwa kupata miili ya marehemu, lakini siku ya tarehe 10 juhudi ziliendelea na tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne, ambao kati yao watuhumiwa wanne wawili ndio wale wauaji na wawili ni wale ambao wa ununuzi wa ng'ombe, na wawili walikuwa wameshirikiana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanatekeleza ule wizi wa ng'ombe. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote pamoja na ng'ombe wote saba, lakini tumepoteza watoto. Naomba nitoe wito kwa wananchi hasa wa mkoa wa Tabora na maeneo ambayo yana wafugaji kwamba hawa wezi wa mifugo wamefika mahali pabaya zaidi ambapo wanateka watoto wakiwepo machungani, mapolini na kufanya uhalifu mkubwa wa mauaji. Kwa hiyo tuwe makini tunapotuma watoto machungani, tuhakikishe kwamba tunawafanyia uchunguzi wa mara kwa mara, wako wapi na wanaendeleaje, kwa sababu tayari hiyo ni alati kwetu kwamba hawa wezi wa ng'ombe wamefikia hatua ya kufanya mauaji.